There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
My people, mmeshindaje? Mimi niko salama na ninamshukuru Mungu. For sure my people, Senior Dave si mtu wa kucheza na yeye. Hilo nalo ninajua huwa hachelewi. Na hiyo kitu ndio kitu ambacho imeokoa Senior Dave for a so long period of time, kwa muda mrefu. Senior Dave anapoingia kwa matatizo, hiyo ndio kitu inamuokoa. The secret Senior Dave anajua. And I knew hawezi akaangaliana na huyu, wacha tumuite ni Mama Fake. Hawezi akaangaliana na huyo Mama Fake alafu akambembeleza hivyo hivyo. Huyo sio Senior Dave. Maana Senior Dave saa hii mahali imefikia, akili yake vile anafikiria, anaweza akaangalia huyu mtu mpaka akajua okay, huyu mtu venye anakaa hivi, kuna vile ananipima utoto, lakini Senior Dave anampangia. Huyu Mama Fake alikuwa anafikiria Senior Dave ni mtu chipuchipu njia kama hiyo. Ni mtu ambaye anaweza akamfanyia chochote kile na yeye akawa ametulia. Na vile alikuwa ameangalia kutoka hapo mwanzo akaona ni mtu mtulivu, ni mtu ambaye hana maneno, ni mtu ambaye hayuko ready kumpiga. Lakini baadaye, to my surprise, unajua sometimes Senior Dave na yeye huwa anaweza akapeleka mtu polepole mpaka nikashangaa, ai, Senior Dave, what are you doing? Kila anajua kila anakifanya. Lakini nilipoona hasira zimepanda, alipiga huyo mwanamke mpaka nikasema yes, that's what we need. Piga yeye, finya yeye, kwanza fenya amemfinyia kwa kiti, nyonga nyonga yeye mpaka akakuja kusema oi, hapana, simu iko hapa, wacha nikupe. Watu kama wale, hiyo ndio dawa yao tu. That is the only medicine kwa hawa. Manake Senior Dave pia ni mwerevu, lazima he must sanitize the phone. Manake simu ndizo to a point zinabeba a lot of secrets, a lot of information simu zinabeba. Sasa kama si Senior Dave kusanitize hiyo phone, hatungejua haya yote ambayo tumeweza kufahamu mpaka sasa hivi. The deal ambayo walikuwa nayo hatungefahamu, lakini it's good sanitization imefanywa ndio tuweze kuelewa kweli kuliendaje, kulifanyika vipi mpaka haya yote yakakuja kufika hapa. Kwanza niliona watu wakiniuliza sana, oh, Amanya, basi kama huyu Mama Fake alikuwa ametumwa na Charles, iliwezekanaje mpaka alipokuja wakawa wanaongea na huyo maid wa Senior Dave as if wanajuana? Hilo swali liliulizwa na watu kadhaa, na wacha tena kwa mara nyingine nijaribu kulijibu. Kumbuka huyu Mama Fake hii mara ya mwisho mwisho wakati amekuja kupigwa na Senior Dave, kuna maneno ambayo ameyazungumza ambayo ni lazima tuweze kuyatilia manani, na kama uliyasikiliza vizuri unaweza ukaelewa kile kitu ambacho nakuambia. Alimwambia Senior Dave namna gani? Wewe utang'ang'ana kwa sababu wewe ni tajiri, uko na pesa, utataka kunipeleka polisi, lakini mimi sitang'ang'ana na wewe, lakini huwezi kunishinda. Mimi sina pesa, sitakupeleka polisi, lakini huwezi kunishinda. Hivyo ndivyo Mama Fake amemwambia. Na alipokuwa anamwambia hayo maneno, alikuwa na sababu why anamwambia hivyo.
Na ukiona mpaka akamwambia, wewe pia unaweza ukaona uko na pesa, lakini pia mimi ninachuana na watu wakubwa wakubwa. That is the word ambaye alimwambia, na ninataka kukuelezea kuhusu hilo word why, ili uweze kushikanisha, uweze kuelewa ni kwa nini yule mama feki alipokuja waliongea na maid wa Senior Dave asifu ni watu ambao wanafahamiana. By the way, kuna kitu ambacho sitaki kukisahau. Kama unaangalia hii video na kuomba, weka like kwa hii video. Kama umesubscribe, Mungu akubariki. Kama hujasubscribe, ninaomba uweze kusubscribe. Na kama umefanya hivyo, Mungu akubariki na akuongezee. So my people, wakati yule mama fake alikuwa anamwambia Senior Dave kuwa wewe ninajua uko na pesa, lakini mimi sina pesa, but huwezi nishinda na niko ninachuana na watu wakubwa. Na akawa hako na ile confidence kuwa there is nothing ambayo Senior Dave anaweza akamfanyia. Kile kitu alikuwa anamaanisha wale watu wakubwa ambaye anajisifu kuwahusu, ambao wanampa kiburi mpaka anaona there is no way ambayo Senior Dave anaweza akamfikia. Ni Bravo, Charles, OCS na OCPD. Hao ndio watu walikuwa wameongea na yeye to a point wakamwambia hata akikubeba akupeleke polisi, hata kupeleka polisi gani? Si utaletwa kwetu, tutakusaidia. Hata akiamua kukufanyia jambo lolote lile, we are there as your backup, na tutaenda kukusaidia. Ndio yule msichana huyu mama fake akawa na kiburi, akawa na nguvu ya kuja kuongea vile alikuwa anaongea hivyo. That is the secret number one. Number two, yule mwanamke amemwambia huwezi ukanifanyia chochote. Alikuwa anajua hakuna mtu ambaye anamshindania, ambaye anamfanyia, yani mtu mwenye ako na imani kwake sana, to a point anaamini hakuna kitu Senior Dave anaweza akamfanyia. Na huyo si mwingine bali ni Mavingumu. Ndio nikawa nimekuelezea mara ya kwanza nikakwambia, kumbuka wakati yule mama feki alikuja, kitu ya kwanza alifanya ni kumbadilishia yule maid wa Senior Dave nguo. Zile nguo zenye alimbadilisha kwa yule mwenye hukuwa umeelewa na ukawa unauliza ni kwa nini walikuwa wanaongea ni kama wanachuana. Zile nguo zilikuwa zimetoka kwa Mavingumu. Mavingumu akawa amezifanyia uganga wake na uchawi wake. The moment yule mwanamke atasifaa yule maid wa Senior Dave, atakuwa anaongozwa na kitu fulani ambacho kitamuingia ndani yake. Si yeye tena, lakini kuna kitu kitamuingia. Na huyu mama fake alikuwa amekuja na sura ya dadake maid wa Senior Dave. Ndio nikawa nakwambia hujawahi ona hata wachawi sometimes. Sometimes hizi vitu zinaonyeshwanga kwa movie, mtu anaweza kaona kama ni vitu tu vimefanywa fanywa tu, but those things exist, my friend. Unaweza ukapata mchawi anakuja anajibadilisha kwa sura ya mtu mwingine, halafu anaenda kutesa aidha rafiki ya huyo mwenye amevalia sura yake. Sasa yule mwenye anateswa akiangalia anaona, ah, si huyu ni fulani, mbona ananifanyia hivi? Lakini si yeye, ni mchawi amevaa image ya huyo mwenye anamjua. That is what Mavingumu did. Ndio sasa yule msichana, yule maid wa Senior Dave alipomuona akawa anafurahi, akawa ana hey, dadangu, dadangu sijui nini. Akamwambia sasa fanya nini? Vaa nguo. Alipovaa nguo ndio sasa kile kauchawi kenye kalikuwa kamewekwa kwa ile nguo kakamuingia. Sasa wakawa wamekuwa kitu kimoja. Ndio sasa mpaka wakawa ready kumfahamia Senior Dave. That is why mimi up to now sijamlaumu maid wa Senior Dave, because I know to To a certain point si kupenda kwake. To a certain point ni ameng'ang'ana, amefanya tu kufanywa njia kama hiyo. That is why sijamlaumu, sio kupenda kwake. Manake hawa watu wako na nguvu za kisetani ambazo wanaamini zinawasaidia na zinawafanyia kila kitu. My people, if we understand that, tutajua zile vita ambazo Senior Dave anapigana nazo. My good people, that is why ninawaambia hizi vita ni ngumu. Mtu anaweza akaangalia hivi mpaka akasema, hoi, kwani hapa hakutawahi pumzikwa? Ndio nikawaambia zile vita ambazo zinaendelea sasa hivi ni vita ambazo ziko more spiritual than physical. Ni mambo ya kichambasi, mambo ya kishirikina na mambo mengine zaidi kama hayo. So my people, tuendelee kumweka Senior Dave kwa maombi and let's wait tuone chenye yule msichana kama atatoka vizuri hospitali, kama atarudiliwa na hali yake ya kawaida. Na hilo ndio ombi letu, tuendelee kufurahikia pamoja. And I know that girl will come to his senses, atajigundua. So kile kitu ambacho Senior Dave unataka unafaa kujua kufanya, I'm coming with that on my next video. Watu wangu mbarikiwe na Mungu awalinde mpaka tukutane on the next video. There is something that I want to communicate to you and to Senior Dave. Mungu awabariki na let's meet there. Kama hujasubscribe pia do that, like, share, and that is the spirit that we want here. Mungu awabariki.